Twende. Naam, hii ndo ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa zaidi na wanachama pamoja na wapenzi wote wa Simba Sports Club. Habari yako mwanamichezo, habari yako mtazamaji wetu wa PMTV. Mimi naitwa Kaina, nipo na Petro Mzigu nyuma ya kamera. Karibu sana, leo ndo siku ambayo mkutano mkuu wa mwaka 2025 wa Simba Sports Club utakuja kufanyika hapa ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee huku Upanga, na mengi ambayo yanatarajiwa kuzungumza hapa, lakini kama siku zote ambavyo tunasikia na kutazama ni kujadiliana namna mipango na tathmini ya klabu nzima na namna gani ambavyo wanachama na viongozi wote wa Simba wataenda kuweka mijadala hapa kwa ajili ya kwenda kuyafanya yale yote ambayo watakayoyapendekeza. Nikwambie tu kama PMTV tupo hapa kwa ajili ya kuangalia na kukujuza wewe ambao unatufuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu. Na hao ndio mashabiki wa Simba bwana, wanaendelea kukatiza. Lakini nikwambie kwamba sisi tutakuwa live, tutakuwa pamoja na wewe kwa kukuletea habari zote ambazo zitaendelea hapa ndani na nje ya ukumbi huu wa Diamond Jubilee, yote ambayo yanahusiana na siku hii ya leo. Ni mkutano ambao umebeba mambo mengi zaidi. Licha ya mambo kuwa mengi na mijadala kuwa mingi zaidi siku chache za usoni kuhusiana na klabu ya Simba, leo tutakuja kupata majibu hapa, tutakuja kuyasikiliza vizuri hapa kutoka kwa viongozi wa klabu hii ya Simba Sports Club. Nikwambie ni mkutano pia ambao unashirikishwa ama tuseme unahudhuriwa na viongozi wa mashirika mbalimbali ikiwemo shirika la serikali watakuwepo hapa, lakini pia bila kusahau shirika la mpira wa Tanzania yani TFF pia watakuwepo hapa viongozi wote kwa ajili ya kutazama na kushuhudia mijadala inaenda namna gani. Nikiangalia nyuma yangu, nikiangalia mbele yangu naona ni nyekundu, blue pamoja na nyeupe. Yani hizo ndio rangi rasmi za wekundu wa Msimbazi Simba ambazo ndizo zimetawala hapa. Hao ni wanachama. Wenyewe wanakuambia kigezo cha kufika hapa ni wewe kuwa mwanachama hai. Ni wale ambao wapo dam dam na Simba yao. Ni wale ambao ilipo Simba na wao wapo. Lakini bila kusahau leo mnyama yupo pale Mali kwa ajili ya kipute kingine ndani ya michuano ya Klabu Bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi. Anaingia dimbani leo dhidi ya Stade Malien ambapo ni mchezo wake wa pili toka kuanza kwa kundi hili. Twende.